Habari za jioni kwa wale ambao wako jioni, habari za asubuhi kwa wale ambao wako asubuhi, habari za mchana kwa wale ambao wako mchana, na usiku mwema kwa wale ambao wako usiku. Nitakwenda kusoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 7. Inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amen.
Kwa hiyo ningependa niwaambie kwamba dada zangu, kaka zangu, haya ni maneno ambayo imeandikwa ndani ya Biblia. Msifikirie kwamba ni ya kwangu mimi, eti mimi nakuwa naandika andika maneno ambayo nayajua kutoka kichwani mwangu. Hapana. Haya ni maneno ambayo imeandikwa ndani ya Biblia na ndo naileta hapa baada na kufikiria. Kwa hiyo Kutoka sura 20 mstari wa 7 umetuambia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana ahesabu watu ambao wanalitaja jina lake bila kuwa na uaminifu katika maisha yao. Kwa hiyo tujue kwamba tuwe na taja jina la Bwana Mungu kwa ukweli, sio tunakuwa nasema mimi ni mcha Mungu, mimi najua Mungu, mimi ni Mkristo, na wakati vitu ambavyo nakuwa navifanya katika dunia hii havionyeshi kuwa Ukristo. Ndio hivyo. Na pia ningependa niwaambie kwamba hata kusoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 6 imetuambia kwamba Mungu huwarehemu maelfu wampendao na kuzifuata amri zake. Kwa hiyo Mungu huwa anajali na watu ambao wanakuwa na mtumikia mambo mazuri mema. Sina mengi ya kuongea, na Mungu awabariki sana nyote.